Every time I have to start recording, I have to remind myself. Lazima nikuwe kaa chizi fulani. Like, lazima tu nijichoche kidesign fulani. Nijichoche tu, ni look alive, look alive. And speaking of looking alive, Safaricom is coming up with Be Live. Don't be unalive. I don't know. Yeah. Be Live in a way that unatumia data but it is time based. Not the amount of data yenye unatumia, but the amount of time that you spend there. Na inaanzia 50 bob. So chwani, chwani. And there is this dude here amejaribu kuexplain. Amejaribu kuexplain mbale. Let me show you, let me show you, let me show you. Yes, this is the guy. Amejaribu kuexplainia. Hey. Yeah.
Safaricom mobile customers
Tumweke upande hino. Upande hino. Sasa tumweke hii side. The good side. Eh? Okay, the good side. That's good. On the bad side. This is the guy. He's trying to explain to you. So let's listen. Juu I watched, nimewatch video kidogo then nikaachana naye, sikuwa nataka kuwatch yote full. So yeah.
Can now buy unlimited time-specific data bundles that are expected to increase competition in the mobile internet market. On Wednesday, August 20, the telco rolled out a new data plan called Be Live that will see users move from the normal MB and GB based data bundles to time-based data bundles. This new system mirrors model that is used for the home fiber, where you pay a set amount of money and browse for the whole month. However, there are no indicated speed packages for Be Live. For
He. Bendera ya wapi hiyo? Bendera ya Japan ama inakuanga ya China? Bendera ya China. Bendera ya China. Red flag. No indicated speed, internet speed. Really, my nigga? Really? But yeah, it's a good idea. Kwanza nyinyi wase wenyewe ushinda Telegram 39 hours. Sijui mnafanyanga nini huko Telegram. Msee anashinda Telegram the whole day. Tu Telegram. Yeah, wamewaletea hii sasa. Mjimalize. Like it's a good idea.
instance, under this new model, you can browse for 2 hours for just 60 bob. According to Safaricom, the new product is aimed at enabling customers to continue browsing without worrying about data. This makes them ideal for heavy data users. Users who have already tried the packages have indicated that the bundles have a fair usage policy. This means that while the internet is unlimited, where there is excessive usages within a short time span, users notice reduced speeds. Notably, users cannot buy a new plan before the lapse of the time-specific bundle. For example, if you purchase a 75 bob package which lasts for 4.5 hours, you cannot buy another bundle until the lapse of 4.5 hours.
Why should you buy another bundle? And tayari umeambiwa, hey, for 3 hours uko na internet. Why do you have to buy another bundle, man? And it has no limit. It's like I've paid you for 2 hours. Ni 2 hours. Hey, zile chuom zenye nyi uingia, then unaelewana na ni customer ama ni client. Anakwambia umelipia 1 hour, shughulika. Nilisikia nyingine ati ni candle. Wameweka hapo candle alafu wamemark candle. So ukilipa 200 yako kuna space hapo ya candle. Ukimaliza before hiyo point ifikiwe, uko na time ya kucuddle hapo ama kuji renew. Uko na time ya kujikomboa. So same concept, kama umepewa data for 2 hours, umeambiwa uko na data for 2 hours, hawajakwambia ni ngapi, like unaweza tumia vile unataka. So I hope hawatacheza cheza na, unajua jamaa naona Wanajihotspotingi ni kama unatumia huko au pia wanatumia huko, but yeah, Safaricom is, has good network. Si kama ile nyingine. So same concept. Time yako jibambe.
Even if the speeds are dropping under the fair use policy. Also, for the Be Live bundles, a customer cannot hotspot. The customers cannot also sambaza the bundles or buy them for other users. According to Safaricom, 20 shillings
Macomrade hapo hapo wameguza macomrade. What do you mean hatuwezi hotspotiana bana? Sasa wanataka hotspotiana. Hapo hapo hiyo ni hapo ni noma. Wacha tu tuache.
Gives you Be Live bundles for 1 hour, 30 shillings gives you bundles for 1.5 hours, 50 shillings gives you bundles for 3 hours, 60 shillings gives you bundles for 2 hours, 75 shillings gives you bundles for 4.5 hours, and 150 shillings gives you bundles for 6 hours.
For 6 hours. Yeah.
To access the Be Live bundles, you can dial
Yeah, kawaida *544#. But you get the idea. Hakuna kuhotspotiana. So wewe ni hebu ni hotspot iko ni hotspot ni nitume sijui nini nitume nini. Oh, iza wamekufikia. Unapenda kuhotspotiwa kila kitu, hotspot, hotspot, hotspot. Unataka kuhotspotiwa. Kila kitu. But nyi mnaonaje hiyo idea? Like you pay for 2 hours, you enjoy yourself for 2 hours. Sounds familiar. I know you guys, you know. You know, hii si concept mpya kwenyu. Ni vile wameichange tu wakaiweka kwa internet, lakini si tayari mlikuwa mmeivia. Kuna beshte yangu ashanipiga story fulani akiwa bado high school. So obviously alikuwa Rui. Obviously, come on, look at me, obviously friends wangu hawezi kuwa ma good boy wasi wa kanisa. Look at what I'm doing right now. I'm talking to myself. Kichwa is nuts. Nuts are loose, man. So beshte yangu ananiambia wametoroka shule hizi sides. I don't want to mention, nyinyi mnaweza jua ni shule gani. So wametoroka shule, wameenda hivyo Busia, wameingia Busia town. Kuna machomchom fulani huko wanaingianga. So kila mtu alikuwa amesave. Yeye alikuwa amesave wanchwani, hiyo pesa za makangumu nini, amesave save pesa za ndunyadi imefika wanchwani. Then alikuwa na wase fulani wa form 4 wa bigi. Hao wamezoea hizo choms wanazijua mbaya, hizo fomu wanazichapanga mbaya. Wakaenda base fulani, kuna corridor alafu kuna makeja keja. So the low pesa yako iko mahali penye unaenda kupewa ni yenye umechapa, like wanakuletea, how will I say this, wanakuletea, this thing is acting up, hebu. Wanakuletea chura mzee. So the amount of langa, the quality of langa goes with the nini, the price. The lower your price, the older the langa. And you know, older langa means old mileage, the mileage are too high. So analeta huyu msee akalipa yake ya wanchwani. Room alienda kuingia akapatana na msee akitoka. Yeye ako mahindi, si yako pale shughuli. Unajua sasa hiyo wametoa uni, hawana uniform za shule. Wamekafika voi. Wameingia. Nguna wewe Nguna amevuruta besheni kutoka kwa nini chini ya bed. Akajipiga passport bana. Kwa podesh piga wash wash haraka haraka bana. Passport akaosha chases. Cha, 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 cha. Majango ya ndio ilikuwa siku yake ya kwanza. Sasa jamaa akashangaa hizi ni gani tena? Wale wenzake wameingia kwa hizo room zingine. Yesi akaamua hapo ni shughuli, na alikuwa ameambiwa akiharakisha toke haraka shauri yake. Atahang na hawezi rudi chuo hiyo matime obviously. So jamaangu huyo huyo ampanda. Style ni moja. Kifo cha mende. Hakuna romance, hakuna nini, hujalipia. Wewe umelipia Kuteleza. Sasa msee juu alikuwa dry spell man, si mnajua tu ukiwa dry spell man, unanga buri. Unanga buri. Unanga buri ile kusalimu amri. Jamaa amekaza, akaanza kufikiria story, hey, sahi wanapiga roll call siko kwa dom. Sahi wanapiga roll call siko kwa dom. Ikitaka kuja anapeleka akili mbali. Huyu nako na huyu jamaa amelipa wanchwani na anataka kukesha. Atakesha aje? Piga jamaa lock ya miguu na mikono. Akasikia hiyo joto joto ya nyonyo. Haya, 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 haya. Kwisha, kwisha. Sasa wamemaliza. Shughuli ishaisha. Anatoka hivi nje, anangoja, anaangalia left, anaangalia right. Majamaa yake bado wako shughuli. Imebidi atoke huko akae kwa baridi akingoja. Majamaa wakaa ndani karibu wanao, alafu wanakuja wanamuuliza, buda rada. Anamwambia bana, mimi nilikaa kaa 10 minutes nikatoka. 10 minutes? Kwani alafu anauliza kwani nyinyi mmekuja na doo ngapi? Wakamwambia doo ni ile ile tu mtu wangu, tactics ndo mingi. So yeah, it's a good idea. Yeah, time based. I don't know who's texting me. Time based nini, time based internet. It will be good. It will be good. But like, I think they should put it longer, like 30 days, 1 week. Like unalipa pesa 1 week, you just have internet. Yeah, itakuwa poa. Like, see that I don't want to be like home fiber. Like, it's okay. Well, add the duration, man. Add the duration. Just sasa 1 hour, 2 hours. But yeah, it's a good idea. And speaking of internet and bundles and connection, bro, ndo nimeanza tu kustream Twitch juzi. Juzi tu nimeconnect Twitch, Kick, YouTube. Although zote zimefail, but yeah, I started streaming on Twitch. Kidogo hivi, ati, let me show you. Karibu nipige nduru, man. Heartbreak, heartbreak after heartbreak after heartbreak. Hey, let me show you. Let me show you. Let me show you something. I want to share this news with you, since I have no one to share the news with. You're my peoples. You're my peoples. Ati, you are my peoples. Let me add a window. Last night, where is the window, man? This is what I woke up to. It happened jana. You see? You see what's going on here? Sisikia kulia. Mimi nasikia kulia. Disappointment after streaming platform Twitch suspends monetization in Kenya. Na huko ndo nilikuwa najua all my enemies will suffer. Nitakuwa tu kama BN. All my enemies are suffering. All my enemies are suffering. Di, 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 di. Ningekuwa tu huko all my enemies are suffering. Lakini sasa let me set up this thing first. Excuse-moi. Excuse-moi. Let me set up this thing, man. This thing is I'm still learning, man. Put my face here. You see? Hey, man. Let me put my face here. Natafuta space hadi nachoka bwana. Eish. Yeah. So, disappointment after streaming platform Twitch suspends monetization in Kenya. Bro, juzi tu ndo nimeanza kustream Twitch. Then I thought, hey, it's a very good idea. You know, hakuna Wakenya wengi huko na nini nini. Kumbe kuna Wakenya hadi already huko. They're gamers and, you know.
They are streaming there on Twitch. But sasa wase wengi hatujui kuhusu Twitch. Me hadi I used to see Twitch, Kick, nini, but sikuwa najua kama unaweza, you can access it as a Kenyan. Then after knowing that naweza access, hadi wanapeana streaming key and everything. Bro, nimestream mara mbili, sijui mara, yeah, I had two sessions, maybe three. Then disappointment after streaming. Oh, bro, and the streaming industry is worth billions of money, man. Kuna madoo huko, man. Gava, hii ndio vitu gava inafaa kuwa inaingilia bana. Twitch, TikTok, eh? TikTok people, mtu unafikisha watu, kuna wasee wanafikisha 1 million views, but hata hakuna pesa wanapata because they are in Kenya, they are in Africa. Gava inafaa ingilie, man. Hata kama ni kati yao ikuwe inakata, but monetization, man, hata wakikata 10%, 20, eh? But people should be making money out of content. Content is key, man. Content is ni kaa rasilimali. Content is a resource, man. Hii ni kitu yenye tunaweza tengeneza most do nayo, most jobs. Like, and the money in content is streaming in a keep on rising. It is estimated to be sijui about 76 billion by 2026. So man, yeah. And kustream si rahisi. So it should be for free. Though gifts, wanasema gifts na ma, people can donate and stuff, hizo zimebaki, but kuna ile monetization imekuwa kama TikTok sasa. Like ni tap tap screen, tap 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 guys, tap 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 tap. Nani ako na time ya kusema tap tap? Then ungoje tu flowers na tu coins sijui na tu buda buda. TikTok ingekuwa inalipa per video per 1000 views ama 10,000 views. Bro, we have videos ziko huko nje. Ndio ungejua sasa unajua kutengeneza content. Unajua sasa hata huwezi acha shule useme unaenda kufanya TikTok. Watu wanaweza shangaa na wewe. Lakini kama ingekuwa inalipa, bro, una invest camera, ka mic na tu lights tuwili. Ah, bro, sasa ningekuwa we, you don't wanna know. So yeah, they wamekataa. Wamekataa. So it is what it is, man. It is what it is, but gava inabidi, eh? Serikali tafadhali. Serikali tafadhali ingilia hii mambo, man. Eh? Hii ndoo iko huko ya vijana, pesa ya vijana iko huko. Tuache kuombaomba job kwa gava na job zenyewe sijui wanapeanga kina nani. But yeah, you know, stream man, streaming iko na do. Alafu unajua sasa shida hata gava ikitaka kutusaidia. Kuna vile su BF ni kaa tuko na do. Ama sijui iko one sided, kuna watu wako na do na kuna wenye hawana. You tell me why, like, no, I don't like using that word. Tell me why. Why should I tell you why? Why should I tell you why? And you don't know why. Eh? You don't know why, but I will ask you, tell me why. And people talk like that, huwa wananishangaza sana. What do you mean ati tell me why? Bro, hata hujaniambia what's up. Ushaanza kuniambia tell me.
I congratulate Kenyans.
Eh? You know this guy? This is our CS. This is our CS. And Kenyans did something. Kenyans did something. As always, we are the baddest. We are like the center of Africa, bro. Everything happens. Everything happens by the order of like Kenya. If kama sisi bro, ni kina nani? Kama sisi ni kina nani? So, let me tell you what happened before I play the video, ndo we see end out of context. Ama isikue mshangao. This is our CS.
So Kenyans, nimesema mna bivungu ni kama mko na do, hadi tukilia hatuna do, gava inashangaa, mnalia aje hamna do? Na juzi tu jana mumenunua tiketi zote za game ya Morocco na TZ. Tumenunua tiketi zote na hata game si yetu, si Kenya inacheza. Viketi zote hadi ya VIP, VIP, VIP yote Kenyans tumenunua, bro. And Tanzania, like, some of them are crying. Wako huko wako ye, sijui nini nini. Bro, nasikia sijui hizo tiketi zilikuwa zinauzwa nchwani. Kuna mzee nimeona post yake huko Facebook ati amenunua viketi so, tiketi so. Tiketi so. I hope watu wataenda watch. Isikuwe tu mnanunua matiketi alafu mnaacha huko. Sikia kwanza kenye siasa anadai.
Bought the Tanzanian tickets. But please, but don't buy it and stay home. If you know you bought a ticket for the Morocco versus Tanzania, please avail yourself in Benjamin Mkapa Stadium. Please make sure you travel and go and support Morocco.
Ah, amedunga, amedunga. Hey bro, to make sure you buy and go support Morocco. Na Morocco wako far. Sasa alafu ni weupe bana. Hey, haikai hata Afrika, but yeah, anyway, Africans. Our neighbors here Tanzania, we're supposed to go and support them.
Just remember, I like the banter that is there between us, Uganda and Tanzania. On a serious note, if I was to take sides, of course I'd take Tanzania as a member of East Africa Community. But if they are going to make fun of us the way they have done, afadhali Morocco.
Yes, sir.
So if that is going to happen, I'll be very happy if it is Tanzania versus Kenya in the finals, and it's Nairobi.
Mheshimiwa ashasema.
Just imagine Tanzania qualifies to the finals and Kenya qualifies to the finals, and it's Nairobi. Oh.
Napatana nao wa Tanzania bana. Toa.
Yeah, so that will be the best moment for us
True.
For the
Hey, imagine Kenya na TZ imeet finals. Wow. Na hiyo uchokozi yenye tumekuwa nayo kwa internet the whole time, tumekuwa tukichokozana, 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 alafu tuje to meet. Another question, mbona waliweka tikiti 150? Kaa ni serious 150. Kwani 150 ya Kenya ni 10 million ya Tanzania? Juu hiyo 150 ilikuwa kiti ya VIP. So inamaanisha ordinary ilikuwa so. Na so ni pesa ngapi ya Tanzania? Elfu ngapi? 4,000. So I think it's around 3,000, elfu, yeah, I think 3,000 ama 2,500 kaiko chini sana. But still, ama ni 120. We mtu atuambie 150 ya Kenya ni ngapi ya Tanzania? 10 million. Because wow, what happened? Like, mbona hakuna hata Mtanzania mmoja mwenye aliwaiwai akanunua hata mapema before Kenya? Huwezi niambia ati Kenyans tulikaa tu na tukaanza kubuy na hakuna hata Mtanzania hata mmoja alipenya akanunua tikiti. But anyway, Kenya is not a real place. Be aware, man. We rule like si ndo tuna set the wave, tuna set the wave everywhere. Music, sports, culture, like we set the waves. Ukitaka kutrend sahii ni Kenya. Just mention Kenya. Hata wazungu wamejua hiyo trick. Mzungu anakuja huku, take few photos in Kibera, few photos in pale KX. Alafu anaenda jifunza Kiswahili mbili tatu. Akishajua kusema chapai, anaenda tu akisema chapai kwa kila video. And the guy blows up. So Na iwe onyo na funzo kwenyu na kwenye tabia kama yenyu. Put some respect on Kenya, bro. Hey, we, don't try. Don't try. Hakuna rahisi. Kenya hakunanga rahisi. Kenya lazima ukuwe mjanja. Kusurvive lazima ukuwe mjanja Kenya. Unacheki? Uko sharp. Si hata si mjanja tu. Kukuja pia kimandazi mandazi unapewa chai. Hey, chunga. So yeah. And be careful, man. Because we grew up different, man. We come from a different breed, bro. We were made from different materials. Hey, kwanza hapa. Brain. Hakuna mtu ana, hey, bro, in Africa, I don't think kuna mtu anashinda Mkenya akili, bro. No one. You can't outsmart a Kenyan, bro. How? How? How, bro? How can you outsmart a Kenyan? How? We grew up like malezi yetu. Unajua Watanzania sasa hata wanielewi. Watacha niongee na Kiswahili. Yaani ile malezi yetu kakangwa, ile malezi yetu ya kipekee. Wanasemaje Kenya is not a real place in Swahili? Kenya si pahali real place, real. Pahali pa kweli ama pahali pa kweli sounds like somewhere you can't trust anyone, but no, pahali pa kweli. Anyway, you know, you get the point. Then and speaking of, malezi and breeding, being how you were brought up na vitu kayo na environment, especially environment. I'm very sure hata Mlami akikuja akaekae Kenya anakuwa mjanja, Mtanzania akikuja akaekae Kenya anakuwa Mkenya, anakuwa mjanja. Like not mjanja in a bad way, like sharp. Hey, speaking of, kukua na nini, Shitty was on Mic Check. Very good episode. Very good vibes. Go watch that video, your interview ya Shitty. It's good. Like, umse, yeah, unajua Shitty ni nani? Like, Shitty comedy yake ni, I don't know, like, comedy yake ni natural. Like, sometimes ukiwatch video ya Shitty unaweza sahau kama ni skit, because vitu wenye anafanya yani ni so Shitty was on Mic Check, then he was giving out a story, kind of story, but it's heavy, like iko na parental tips, can I say tips or tip? So people should learn like from this. Me, I found it, I can't play the whole episode here, of course. You guys have to go and watch the whole thing, man. Mic Check, they wameweka door hapo, wameweka mics, wameweka lights, wameweka nini. I can't show you here the whole episode, man. All I can do is show you parts that nilienjoy na nilipenda. Then it was easy. I found it on TikTok. But you go to YouTube and watch the whole episode on Mic Check. Good vibes. So yeah, this is the segment that ilinijazz mbaya because it's funny and at the same time iko na life lesson, at the same time iko na parental tips, at the same time iko na shitty, man.
Mi kuna
And I call this video, unajua nimeisave aje hii video? Nimeisave shit on mic. Hii video nimeisave shit on mic because DJ Shitty is the shit. Is the shit. Not in a disrespectful way, but in comedy, he's the shit, man. That's why nimesave hii video as shit on comedy. You should no, not shit. Nimesave hii video as shit on mic because DJ Shitty in comedy, he is the shit. Eh? Mirista. Niko na mirista, niko na mirista. Anyway, let's watch this video. Then I don't know kama itakuguza vile imeniguza, but yeah, it's a very good segment.
Beshte zangu fulani wanaitwa kina Uma, huwa nawasikilia wivu sana. Yaani hata wanawaambia bro, nawasikilia wivu sana yani. Tukikuwa tuko class 7 ndio ujue wazazi wengine walifunguka kichwa mapema.
Mi budangu alikuwa karani.
Karani.
Karani ni clerk.
Okay.
My father was a
Mariah. Mariah is asking karani.
Railway clerk, alikuwa clerk Kenya Railways. Lakini hakuwa na time na sisi ati nini, unaona ile kuvibe nini. But how buda alikuwa watchman. Watchman alikuwa anakula kama 15K. Buda kinauma. Ataona hata interview hata anajua. But one day tulienda kwao mpaka nikasikia, yani ushasikia yani wivu ile, yani nikamwambia bro, yani ni baadaye nilimwambia bro, yani nimeishi kuwasikilia wivu sana. Tuliishia kwao, tulikuwa tukitoka chuo tukienda kwao. Unajua watchman usiku ako job,
Yeah.
Oh, mchana wako.
Mchana ako free.
Wako home time.
So buda akiwa free, alafu ni zile enzi sijui mother alikuwa anaishi Ocha.
Baba
Buda anaishi tao.
Mzee anaishi tao. So anaishi na budao.
But mbona wase waliacha kufanya hiyo kitu, like kuacha nini ma wife ocha, then sahii wife anataka kumove na wewe, like ama ni wewe unataka kumove na wife ama nini ina happeningi juu kitambo? But ilikuwa tricky because pia naye ungepata msee ameenda jiji, amfika huko tena ameanzisha familia nyingine, msee ako na familia mbili. But yeah, it was a good strategy fiti, like wife anabaki ocha looking after the land na nini na nini, uko tao una hustle ukitumanga kichele nyumbani and projects fulani zinapigwa, because pesa ukiwa nayo town it's ni kidogo, but ukienda nayo ocha inakuwa mingi. Sijui kama una get, like expenses ocha ni less.
Huu buda alikuwa na tukitoka chuo tunapitia kwao. Ushaona nyinyi mko, si tunaishi estate National Housing, au anaishi malandi ya chini ya railways huko. Yaani buda ni soja. Kumbuka si ni clerk tunaishi huku juu, but nilikuwa na admire Maisha yao.
maisha huko.
Maisha ya malandi ya chini, choo ya nje. Ni yani na admire tu bado.
Latrine.
Kwa sababu kulikuwa na love kubwa sana pale. Huyu mzee mchana si hajaenda job. So mchana akiwa home ni Ouma na bro yake. Wako class 7. Kumbuka tuko class 7. Ile ambao unaambia ujifulie sijui nini. Ye budao tukitoka chuo tunapitia kwao kwa sababu walikuwa karibu na chuo. So tukipitia kwao unapata budao amewafulia, akapiga pasi, akaosha vyombo, akaosha nyumba, amefanya kila kitu.
Oh wow.
Na akapika mchuzi, ugali mtapika baadaye.
Bro. Imagine kukuwa na mzae kama huyo. Huyo I think ni wale wazae wenyewe like they don't have hiyo gender roles ati anaogopa kupika ama kufanya nini. Plus mumetoka chuo, so mzae yako zile za kids wangu inabidi wa focus na masomo. Mimi juu niko hapa mchana yote, wacha nipige hii mboka, wakikuja ni kuoga, kurefresh, kupitia vitabu. Hapo hata wewe ukikosa kusoma shida ni wewe. Like what's wrong with you? Mzazi amefanya kila kitu, amekulipia hadi fee. Ukirudi home hakuna kazi. Amepika hadi mchuzi maana. Ampika mtuzi, mtuzi ameutia hapo bana, kuna mtuzi bana. Mkuje mpike sima alafu mle na mtuzi. Wewe umekuja then unaanza kusumbua bro. Mimi sikuwa kama vile Shiti anasema hao walikuwa wanaishi malindi za juu au wanaishi za chini, but walikuwa wanaonea wa chini wivu. Sasa mimi nilikuwa ngo msemo mwenye anaishi za chini. Nilikuwa down ka huko chini the shit. But hakuna mtu alikuwa ananionea wivu huko juu, so sikuwa na mabishta. You get. Speaking of kurudi home na kupata mzee amepika. Nikiwa primary, I remember we used to come back for lunch. Saa saba, saa saba na 10 kengele, mnarudi home. One of my friends ilikuwa akirudi home, bro, apate hakuna food. Anaangalia hivi jikoni hakuna hata moist, hakuna ile warmth ya jiko ama nini. Mzee alikuwa anapiga masufuria teke. Anapiga masufuria teke. Alafu akimaliza anachukua sukari anakoroga kwa maji. Kama sukari yote yenye itakuwa hiyo siku. Huyu mzee anaweza piga hiyo sukari hadi sukari kota anaipiga kama nusu bro. Anakunywa na maji alafu anatoka. So mimi nilikuwa namuuliza, wewe unapiga sufuria teke, sufuria imekukosea? Plus hiyo sufuria si ndio inafaa ikupikie. Bro, tutaenda hivi shule tupige hizo lessons za saa 8, tukirudi jioni, wo enye msee alikuwa anapigwa.
Ay, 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 ay. Fatality ya Mortal Kombat. But kitu funny ni kesho yake akirudi tena apate time ya lunch atamjapika. Ha. RIP sifuria, man. RIP sifuria.
Na akaacha 15 bob. Kila siku lazima aache 15 bob yao kununua muogo kesho shule.
Something wakitoka shule, yeah.
Yeah, father of the year, man.
Sijui kama unaiona hiyo picha.
Oh wow.
Na kama ni birthday, ameenda bank aka withdraw kitu, akaandika kaleta hapo nini na nini, yeye uma nini.
Oh wow.
Mazee jo. Sema kumbe yani hiyo vitu ilikuwa ni hit different sana. Kia barua hapo nini na nini na nini. Na amebuy keki. Hii 15K ndiyo alijipanga nayo, wako ifukuzwa chuo. Na siku wana buda akiwachapa na walikuwa wanabishana number 1 number 2 number 1 number 2.
Yeah, obvious.
Nice.
Wako ifu, yani wako siku waona kitu yote mbaya. Na wako ichapa ile ati mzazi anataka kuchapa 2 2 sorry 5 minutes juu umeramba sukari 5.
Juu anaweza.
Ah, by the way, sikuwa nimewatch hadi hapa. Niliwatch tu hiyo segment akiongea kuhusu paro na au kuishi up na down. Sikuwa nimefika hii segment. But si nimewambia mimi pia the same story, same scenario. Mzazi anakuwa mkali. Alafu hiyo kulamba sukari, hadi mimi nishaipigwa ni kulamba sukari. Mimi nilikuwa na ile ujinga ya nimetuma sukari, then ndaitoboa kwa kona, then naivuta naivuta vuta, so kuna tu particles tudogo tudogo tunatoka toka. But ukifikisha hivi home, mokoro akiangalia anaona kwa kona ni wet. Wow. Yeah, but you see, the father of the year, man. Watu hii lazima wapite mtihani, lazima kuwe number 1, number 2, because this guy is ametoa ile physical labor ya utoke chuo umechoka, ukuje tena home ufanye upige mboka kazi huko, urudi unaenda unachota sijui maji wapi kwa, bro. But haikuwa wocha, but kuna zile tiplo zenye mko kwa tiplo, but hiyo tiplo haina source ya maji, so lazima mwende tiplo ka 29 ndo mupate maji mrudi. Bro, na saa hiyo unafaa ufike uoshe uniform. Man, we if you got supportive parent like that one, that's a blessing, man.
Beats the purpose.
Wako ichapo, wako
Eh.
Sorry.
igombanishwa na walikuwa close na itakuwa fine sana.
Should I pour you some water?
Na walikuwa close sana na buda.
No. Na pia mimi nililelewa vizuri.
Hey, wewe ungepigwa wewe. Unasumbua.
Na walikuwa close sana na buda.
Tumelamba sukari.
Bana, kijiko moja tu chakula imekawia. Sasa umeona hata nipige kijiko moja.
Oh my.
Unaona wo.
Unaona? Hii 15K alipanga vizuri, wako aienda wako high school, time ya high school wako ai.
Wow.
Fukuzwa.
Kuza chuo.
Mimi mwenye budangu ni karani, nilisomeshwa na church ya makaraoke, na chuo nilisomea iko na very thin line kati ya chuo na children home. Yani kitu ya children home bado
Si matusi.
juu ni shule ya watu
Yani chuo na orphanage. Ai, jili ya kusaidiwa. Iza shit, iza.
kusaidiwa. Na mzee alikuwa anapiga kama ka 60.
Yeah.
Damn.
Four times ya ule.
That's good, man. Back in the days.
But nyi mlikuwa wangapi home?
4 times ya ule soja. Si issue ya kuwa ngapi bro?
Ah, juu maybe pia mzae lazima angedivide na watu 20.
Taxi. Taxi.
Maybe alidinyana sana.
Si imagine si issue ya kuwa ngapi. Si hata issue ya kuwa ngapi ni ule buda alidedicate, ule ni mzazi sasa. Ule ako na calling, alidedicate hiyo 15K yake kwa watoto.
Budget.
Ouma ako Germany saizi, niliona nilimshikia mnyama.
Nice.
Mshikia pira, mzee ana cruise tu kwa
Hizo ndo vitu nasema, bro. Hizo ndo vitu nasema. Like there is no way like utakuwa a good person, a good parent, then mtoi akose kuona like you are a good parent. Bro, wewe unafikiria mtoi haoni? Unajua some of you are doing some stupid shit huko nje thinking that huyu mtoi haelewi, huyu mtoi haoni. Bro, unalewa mbele ya watoi wako. Unachapa mama yao mbele ya watoi wako. Unafanya sijui nini mbele ya watoi wako. Bro, make the small sacrifices, man. They came From your bolingo na ngai. It's your responsibility. Kama alitoka kwa bolingo na ngai zako, it's your responsibility. Wewe ndio uliamua kudinya na kichwa. So handle it with kichwa, tumia kichwa.
Home. Na hata mpaka saa hizi bado naonaga mkiwa na uma, unaona wanatumiana mameme nini na nini.
That's fire.
Unaget, namtumia kuna siku kwa Wajaka nasikia kuna kwa Kijaka Uganda na nini, so kuna siku budake amemtumia ati, hebu sikia vile watu wa Japadhola wanaongea ni nani, hata mkiwa naye dakika kidogo tu amempigia simu anaongea every time.
Amepigia budake.
Unaona vitu kama hivyo.
That's fire.
Lakini sasa we mzazi unataka kukuwe simba, unakulia nani simba? Unakulia nani simba? Kuwa na love na watoto wako, kuwa
Shiti ako serious. Ako serious ya hata yuko jokes.
close na watoto wako, show watoto wako love. Kuwa na, yani ongea na watoto wako. Vitu za kiboko na hizo vitu zimepitwa na wakati.
Ay, Shiti. Hey, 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 hey. But you see something that people don't understand. Mimi naongea kama mimi, kama product ya absent parents. Bro, haijalishi ni pesa ngapi utakuwa unatuma ku take care of the kids. Haijalishi ni mambo chwa ngapi utaandikia watoi wako. Watoi wako hawaoni kama, like, they are not seeing how you are struggling. They are not seeing your sacrifices because wewe uko mbali. Though you are sending the money, maybe you're even selling your diabs huko nje. You are robbing people ama whatever you are doing, making the going through the most toughest and hardest condition to get money for your kids, which is good. But the most important thing to a kid ni present parents. Present parents. Both present parents. That's why mi huogopa hii story ya kukuwa na baby mama, bro. Imagine mtoi uko na dem, dem ako na mtoi wako, alafu dem akatae usionange mtoi wako. Ama tu aamue aende mbali tu, aende another city, another country, ama another, hey bana. Man, na ile trauma na PTSD yenye tumepitia sisi, mimi wacha nijiongelee mimi, I don't know about you guys. Absent parents, bro. Uko hivi prayer day primary, mwalimu ndio inabidi akusimamie. Mwalimu amesimama na wewe hapo nini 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 nini. Yeye ndo mzazi. High school same same. Visiting day wewe uko tu hapo chini ya mti. Unaangalia angalia tu hivi. Una scan area, nikawe ni leni, unaangalia nani nani utatoka tenje. But inadunganga but ukiwa mtoi. Sahi bana, mimi am a grown ass man bana. Sahi hiyo detachment tulikata umbilical cord. So present parents, like the best gift you can give to a kid ni wewe kuwa present. It does matter. It really matters. It makes huge changes. Area hata mko mnalala njaa pamoja, mtu aone yenyewe tumelala njaa pamoja na mzae. Nikiomoka hatutailala njaa. Sasa wewe umekuanga absent, alafu unaongoja ati mtoi aomoke ati akubebe. Hivyo ndo mnachwanga kwa kijiji muoze. For real, like for real, real talk man. And I'm not trying to be heartless ama nini. But because amna ile connection na mtoi. So even if you are suffering in your old age, hakuna connection. Sijui kama una get. Kuna vile unaweza pigia mtu mwambie, hey man, leo nalala njaa, then akufilia, feel ai ai we. But kuna mtu anaweza kupigia kwambia, hey buda, leo nalala njaa, naambia wewe lala. Ama kuna vile tu you don't care because you feel like maybe it's your parent, but to you ina feel ni kama huyu mtu ni stranger because hamna ile connection. So angalia connection yenye mzee alikuwa na watoto wake. Mzee hadi anaandikia mtu hii barua, na unajua ni ma before huko in the past. Shiti anaongea story in the past wakiwa shule. Mzee anaandika barua, alafu anaweka kakitu, alafu anawanunulia hadi keki. Eh, buda. That's the parent of the year, man. Sai wacha cruise tu na Mercedes yake in peace. But my point is, the best gift you can give to your kids ni kukuwa present. Mambo ya do nini nini, yeah, ni important, but not as important as your presence. Mtu yeye aone, alearn. Like watu hiyo wafanyengi kenye unawaambia. Wanafanyanga kenye wanaona wewe ukifanya. You tell your kid, stop being on your phone all day, stop being on your phone all day. Na wewe mwenyewe uko on your phone all day.
What do you think the kid will do? What do you think the kid will do? Soma. Unaweza trick mtu huyu, unaweza chukua kitabu ujifanye unasoma na usomi na umwambie wewe pia enda soma. Kwanza kama ni mdogo, ataenda asome. Usiongoje afike huku nje kwa dunia afunzwe na ulimwengu. Mwalimu wa ulimwengu hata usipolipa fee anakufunza tu. Na usipolearn hiyo lesson atairudia mara kadhaa mpaka utalearn hiyo lesson. Mwalimu wa ulimwengu, very brutal mtu wangu, very brutal. Hakunanga sijui, oh, but yeah, be present. That's my point. Be present. Najua life it's more, uko na struggle zako hapa na pale, but if you have a toy, be present. Try to be present, man. Usiache watu walelewe na mapedi na malanga huko nje kwa dunia. It's tricky. It's tricky. And as I finish up, kuna ngoma moja moto nimepatana nayo nikasema hii ngoma sisikizi yote, nataka tu nionje tu kidogo tu kidogo tu ndo nikuje hapa nisikize na nyinyi. So unaona vile na love, unaona vile na love, na show love. You know, I postpone things for you, but for you, you don't even want to like, you don't want to subscribe. Uko tu hapo una watch. Tumefika 45 minutes saa hii, 46. Bado tu una watch. Subscribe man, follow, piga kilike. Nimepostpone hii ngoma ndo tusikize pamoja. So do the bare minimum. Just click, click. Takes you 2 seconds to click. Click, clicking ndio atafutia ngoma ndo hii. Hey, this song is fire. And it's a Kenyan song, man. It's a Kenyan song. Hey, it's called M.O.T.O by X.O. Man, hii song ni moto. Mimi nakwambia hii song, acha kwanza ni play alafu niwaambie hii song kenye inaweza fanya. This song inaweza change. Kama ulikuwa unafikiria kujimada, hii song inaweza change. Kwanza kufikiria kumadana. Like kumadana, like, you know, kumada, you know, podesh, kill some podesh, you know. You don't want to, you know, murder yourself anymore. You want to murder the, you know, the podesh. Yeah. Hii song ni moto, bro. Mi sijui ndawaambia aje. But hii song nilisikiza 2 seconds. Kwanza nilidiscover TikTok. Hey, nikasema what? What is this? What is this beautiful song? Then I was like, I have to listen to this song nikiwa hapa na nyinyi. Sitaki nisikize peke yangu, mseme mimi nina roho mbaya, sijui, oh, sijui ushasikiza ndo unatusikizisha. Hapana. Kwanza by the way, Virusi Mbaya and J Graphy and Young J Graphy wali ni mention kwa story, and they really show, like, you know, they see. So yeah, good vibes, good vibes. Go check out their songs pia. Young J Raf na Virusi Mbaya, go check out their songs. But for now, unajua wale ni marapa. Acha tusikize hii. Tusikize hii song moto. Bro, hii song ni moto man. Mimi sijui niwaambie aje. Hii song ni moto. Hii song ni moto. Kwanza ni check audio. Unajua I don't want to mess this. Hii song ni moto. Nimerudia rudia man, you have to believe me, man. When I say it's hot, it's hot. At the last night when I saw your body. Yo. Ati baby, I. You know that song. Like, nimeisikiza 2 minutes. Just 2 minutes. Then I was like, oh my God. This is it. This is it. Let's play.
Wait, wait, we have to pull up. We have to pull up, rewind, and we have to come back. Unasikia? We have to rewind and come back. Bro. So I'm trying to confirm if nini this the sound, if the sound is nini, the sound is being captured by the nini, the V8, but yeah, I'm so nervous. You know, I don't want to mess this up, man. I don't want to mess it up. That's why I'm nervous. Nasikia nervous. Nasikia nervous. Lakini nataka kusikia hii moto. Eish. The beat, man. The beat. Unasikia hiyo beat? Unasikia hiyo beat kweli? Ama mimi peke yangu ndo nasikia? Ama mimi peke yangu ndo nasikia beat? Mimi peke yangu ndo nasikia beat nini? Hey! The beat is on point. Eh. Eh. Yeah, Titan Tsunami. You know what? Unajua kwenye huyo jamaa anamaanisha wallahi. Demu yako akiambiwa hivyo amekutoka. Sha. Huyo. Eh. Ah, Buda. Hiyo verse imeanza strong, Buda. Hey! Hey, hey, XO. Hey! Bro. Bro, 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 bro. Ish. Tsunami. Ish. Napunani. Ish. Nami ya. Ish. Ish. Bro. Unasikia vile hiyo beat inaenda, alafu msee anaenda na hiyo beat, analala nayo bro. Hii ngoma ipate blue light kaa hizo na mtoto wa wenyewe. Ai, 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 ai. Na weather kama hii ya baridi. Ish, hii ngoma ni dangerous. Hii ngoma hufai kuiplay ukiwa na dem unless kama unataka kuwa mziza. Unless kama unataka kuwa mziza bro. Ulishaambiwa bana, ulishaambiwa na Siwasaida. Alisemaje? Saitwa mpira. Unless kama unataka kuwa mziza. Zikishika. Hey. Commotion.
Hey. Hey, wameingia bukla sasa. Hey! Dema ameshika katot. Bro, and the video, bro. Umeona the video? The way ina catch attention, like inaku so engaging, man. The scenes vile zina change, the light, the effects, close up shots. Like, bro, hii walikalia kwa stu wakaipika, bro. Hii walipika wakaikaranga fiti, alafu wakawasafu, bro. Hii ngoma sijui kuna 4 weeks ama 2 weeks. Come check it out, man. Play it with your girl, man. Do not disturb. Eh? DN what? DND. Do not disturb. Bro. Umeona hii video kweli, bro? Mumeona hii video kweli ama mlikuwa mnakodoa tu macho? Umeona hii video kweli? Eh? My nigga, have you seen this video? Cheki look yenye imepigwa kwa hiyo video. Msee anakaa superstar, popstar, bro. Eh? Kuna sama hapa hivi imenibamba. Bro, video ni kali, audio ni yeah, fuck. Bro, go check this song out, man. Don't just be there existing. Sawa? Sawa? Bro, hii song, hii ndo ile song yenye hata dem like akiweza kucheat, eh? Hii song ni ile song yenye dem akiweza kucheat alafu akwambie walimdishi na hiyo song. Ai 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 ai. Look at that song. Inaitwaje? Moto. Bro, go check that song out, man. Go check that song out. Bro, sitoista we muangalie hii song. Mwende muiangalie. Mwende muiwatch, mwende msupport. Sawa? Hii song ni noma, man. Na nashangaa I thought itakuwa kwa nini? Kwa millions views, man. Nyinyi bado mumeipatia 44.4K views 2 weeks ago. Bro, kujeni YouTube, Spotify, everywhere, just look for it, man. Sawa? Hii ni song yenye hata dem akikwambia like alicheat na hii ndio song ilikuwa ina play kwa background, ndugu yangu, huwezi top hiyo game. Unawachana tu nayo, roho safi. Unamwambia I understand, naelewa mama, it's okay, it's okay bro. Hii una hey, bro, mi hata sijui niwaambie nini. Nimekosa words, nimekosa words. Let me bring back my face. Nimekosa words. But yeah, people are overworking, man. Not even overworking, people are working creatively, bro. We kama si creative, you're not creating anything out there, man. Become a creator, man. Anza kucreate kitu. Mimi niliamua nini ndo na create and I'm doing it. Nilijaribu kwenda live TikTok, YouTube, wapi, live zinasumbua. Sasa na record tu. Na record na post YouTube. Na tafuta shorts na post TikTok na post IG. That's all I can do, man. That's all I can do. That's all I can. But I also love VFX. Napenda VFX, but sina time ya kukaa chini nitengeneze VFX. The small time yenye niko nayo ni hii 1 hour. Hii 1 hour nimeamua juu siwezi edit a whole VFX video in 1 hour vile mimi nataka.
because nakwanga somehow perfectionist. Look at this setup. Angalia hii setup. Hii setup unaweza fikiria wali set up na wase karibu so, but no, it's just me polishing kila kitu polepole. It took me almost a year just to put out